Senior Dave TV. With a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where
Hii siku ya kufunga macho, labda hiyo pesa ulimpatia alifanya tu hii moja, alafu akuja kufunga macho nayo.
Anajua. Wacheni kuongea vibaya.
Wacha tuende tukaone wengine.
Okay.
Yeah.
Ah, unasikia? Nakwambia lakini mama, I think wewe umeongea ukweli hapo.
Nimeongea ukweli yangu, mimi nimefurahia sana.
Okay.
Hadi sasa nimefurahia.
Okay.
Nimefurahia hadi kumuona.
Sikuwa na siku njema.
Pia nanyi, pia nanyi.
Haya.
Nitakuja.
Nashukuru. Nashukuru pia.
Sawa.
Thank you.
Tutaonana.
Haya, ikawa tunaenda pande gani? Huku ni umesema huku ni Juja.
Na hii jamaa inasaidia tu wanawake peke yake.
Wanaume wacha nikuonyeshe.
Sijaona hata wanaume hapa.
Wanaume utaona tu.
Aha, wanaume wako wapi?
Twende aone.
Okay.
Najua mimi napenda kuongea. Ukienda Thika, kwanza Thika hapa Kiganjo nimesaidia watu wengi sana.
Wengi. Mimi ukinionyesha biashara zote, unionyesha mambo zote umesaidia, usaidizi yangu yote, yani yote yenye unakusanya pesa.
Upande wa Kasarani kuna watu wana. Mami, mimi nataka uone kazi yangu.
Wewe uliona mimi sina fitina na wewe na sitakuwa nayo.
Nilikwambia lazima utanichague MCA huko.
Mbona fitina ikue? Hakuna, hakuna. Kama sijaona hakuna.
Unaona? Sababu ya wananchi.
Kwambia utaibia wengine.
Unajua ulikuwa unaniongelesha vibaya. Hao ni watu wangapi wanakula juu yangu? I have 3 people there.
Ah, nimeona, nimeona.
Eh? Hata ni wanne kwa sababu ya huyu na yeye anachoma mahindi hapa.
Nimeona. Ayu, hakuwa.
Unaona? Na sina shida, unaona? Ndio maana ulikuja ukiniita mkora mpaka na shida nitakujibu aje?
Hata sisi hatujasema uko na shida.
Eh?
Tulikuwa tunataka kujua kama hii
Mimi sina shida, nataka tu nionyeshe kila kitu. Ndio muamini. Eh? Kazi nafanya kazi mingi sana huko. Eh? Hapa nilikuwa na plan, eh? Ya kuleta mama Bravo hapa.
ukimuonyesha
Eh?
Aha.
Si unajua mama Bravo?
Mama Bravo hata
Hata nilikuwa nimemuulizia hapo, auzange hizo mahanini doma hapo.
Oh. So hajapata nafasi ama?
Ni pesa, shida ni pesa.
Oh.
Hii kampuni yangu inahitaji pesa.
Nitaongeza pesa ina shida, lakini sasa uzuri ni nifuatilie.
Lakini sasa unapata, unajua nyinyi unasikiza mafans, eh?
Hivyo nafuatilia, nataka kujua kweli ni kweli.
Wale wako na chuki, wale hawapendi kusaidia, unaona?
Oh. Sasa mimi nikipata ni kweli, sina maneno.
Hata mtu mwenye hajatoa shilingi hata moja. Eh?
Sina maneno, imagine.
Mimi nataka tu nikuonyeshe.
Na bibi yako ako wapi? Oh.
Ako hapa.
Anakuja.
Nataka nikuonyeshe ndio hata ukiambiwa maubaya yangu maybe utaelewa, kwa sababu hii vita lazima tupigwe.
Oh.
Unaona?
Acha tuende tuone kama hiyo ingine ikiwa ni sawa, ni sawa.
Sawa.
Tunaelewana.
Unaona madam? Huyo msichana huyo umeona hapo huyo. Huyu ni msichana mwenye amekuwa kwa shida. Nilimpata akivuta bagi.
Aya, umesaidia Au unafuatilia kama aliacha ama hizo ni personal.
Unaona? Nikasikia amelipiwa. So nilifuata. Hata ni zile mingi sitakai kurekodi nikisaidia. Unajua ukipata ka kitu ukisaidia after mission, eh? Si unaona venye mtu anaweza enda mission. Kuna ile pesa inaweza baki. Pata hata imebaki kama 30,000 ama 20K. Mimi nasema kuliko nikule yote, I just support pahali mimi nitaweza.
Na mbona bibi yako analia shida pia?
Mimi nakaa hapa Juja, eh?
Mbona bibi yako analia shida pia?
Eh?
Nimesikia bibi yako akilia shida. Ama pia nimtafutie kazi huko.
Okay, unajua wacha nikwambie, hata kama unaweza pata kazi naweza furahia sana. Unaona? Because unaona hata hii space. Hii space nilikuwa nimepewa.
Oh.
Na nimepewa hapa.
Oh.
Nikaambiwa naweza weka mtu hapa.
So hapa unaweza tafutia mtu.
Hapa. Hapa. Unaona pale chini?
Ah, ni kwako.
Kwa nimeongea na huyu mwenye chemist. Na akaniambia naweza weka mtu wa mayai hapo.
Oh.
Hivyo ndo nakujaga naongea na wao. Najua juu ya kale kafem kidogo, kiapproach mtu anakubali.
Oh.
Na si hapa tu.
Aha.
So ni capital ndio shida mami.
Ah, nakuuliza kama tunaweza chukua bibi pia ama huko nimutafutie kazi ama.
Eh? Anita, madam anataka kukupeleka majuu.
Anataka kunipeleka?
Utaenda?
Nimtafutie, unalia shida sana, nashangaa. Mbona twasaidia?
Utaenda majuu?
Enda. Twende na wewe, siwezi enda peke yangu.
Ah,
Aya, aya.
Saidia watu mkiwa kwa shida.
mimi siwezi enda majuu. Unajua mimi nikienda majuu madam, sitaweza kufikia wale watu wanateseka huku kwa streets, unaona?
Unaona pia hii ni project. Unaona hii project hii?
Ni
Hii pia kuna mtu nilikuwa nafikiria nikipata capital mzuri project kama hii.
Unaweza anzia. By the way, wow, hii ni kazi mzuri pia chakula, hizi ni fast.
Si unaona? Unaanzia project kama hii. Hebu niambie kama tunaweza fanya hivyo, tunasaidia watu. Unakuja unamuweka hapa, anapata 200 yake kila siku.
Hata ile ni yako.
Haizi kosa.
Ofisa, hata naweza taka nikuulize mzee, hii kazi yako si unaweza pata 200 kwa siku?
Hata ile ni yako.
Faida.
Haizi kosa.
Si lazima apate. Hivyo ndo naomba. Lakini sasa hiyo ndo tunapigwa vita kwa sababu ya kusaidia.
Oh.
So mimi Mungu akinibariki, hii ndio nataka nifanyie watu.
Okay, kwa hivyo ni pesa.
Umenielewa?
Shida ni pesa.
Shida ni capital.
Okay.
Unaona kama hiyo. Hizo project ujue huyo msichana, hao wasichana wawili wako hapo na huyo mzae. Ukijua ukimweka hapo huwezi muachanisha, lazima umsupport kidogo. Kwa sababu hiyo uwanja inalipiwa 5000 per month.
Kila mwezi.
Kila mwezi. So mimi huwa nawapeaga boost ya.
Sasa wewe ndio unawalipianga wao ni kufanya kazi. Oh.
So unapata project kama hiyo ni project yenye imenikula karibu hiyo pesa yenye umetuma. Unajua beta kuongea ukweli. Kwa sababu kuna barua ya health lazima wachukulie.
Lakini mimi nitaamini nikifuatilia zote. Lazima hiyo juu ni chakula.
Unaona ni chakula na iko stage.
Unajua shida ya huyu mama?
Mimi nataka kufuatilia tu pesa zangu.
Mimi nataka kujua pesa yako, pesa yake vile yeye hana shida.
Yes. Hivyo. Nikila pesa zangu mali ziko mimi sina shida.
Nyesha vile umefanya huku na huku, hana shida. Unaona ametuleta.
Mzee wangu nilikuwa nimemweka pale. Akauza. Akauzia ule mzee.
Akakuwa mlaghai tu kama wewe. Oh, like father like son.
Niaje?
Okay.
Hata huyo ni mimi lakini sitaki tuongee kwa huyo. Huyo kijana.
Umesaidia wengi.
Huyo pia hiyo ni project yangu hiyo.
Mlikosana ama labda ni nini?
Hapana, sitaki kumulika kwa kamera.
Oh.
Si wote unamulika.
Mulikeni kabisa, mulikae, haina shida.
Unajua ni kijana alikuwa amesumbua sana DCI. Lakini wakati niliongea na yeye chini DCI Frederick, nikapata kumbe anasumbuka juu ya shida za pesa.
Oh.
Na kutoka hapo ndio nikamleta hapo.
Oh.
Yes.
So sasa hamko friends sasa, hizi hamko friends ama?
Yes, we are not in good si ati sisi ni si marafiki, lakini DCI akimuona atakasirika.
Oh. Sawa. Oh, okay.
Unaona hakuna haja ya kumkasirisha. So mami, we have a lot of things. Hata ile, hebu angalia, ile ni SD Foundation. Sitaki tumulike kila kitu.
Umesaidia wengi.
Huyo. Director mulikia watu.
Kwa hivyo
Huyo ni mama pia nimeudishia yako.
Okay.
But yote ni yetu, si ndio? Nataka nikuonyeshe the other project. Kate. Tunaongea nini?
Sema
Mevuta bangi? Si unaona sasa magaidi venye wanatufuatanga huku. Mami, unaona venye anafuatanga huku na magaidi?
Okay.
Anasema tuende tukaongelelee huko.
Sasa ni watu wako ama ni nani hao nao?
Hao ni magaidi.
Hawa ni wale, ni kama ni wao wana
Magaidi wa huku.
Kujeni.
Okay. Wewe angalia ni mtu, angalia ni mtu.
Nataka mkuja muone.
Mimi mpaka nionyeshe project zote.
Nataka niwaonyeshe. Kuja mami, chunga kugongwa na gari huko.
Niko sawa?
Acha tuone hii mkoa. Acha tuone hii mkoa.
Nataka mjionee.
Nafikiri ulikuwa umekuja kwa ground mbele yetu ama ulikuwa umekuja simu.
Nataka niwaonyeshe. Acha niwaonyeshe. Nataka tu muone hii uwanja. Ndio muone
Huku tunaenda ni wapi tunaenda huku?
Ndio nashangaa anatupeleka wapi?
hii uwanja.
Tunaenda tu hivyo.
Mami, kuna ile pesa nilikwambia nilikuwa naomba ya unisaidie ya kuamsha hii chaos.
Yes. Oh, ililala.
Hii chaos iko na vijana 6. Hao vijana pia nimewatoa kwa street. Mmoja ndiye ule. Hapa ndio wanakujanga, si ati kuko na kazi.
Oh.
Lakini mimi nikawaambia kwa sababu Mungu amenibariki, Na niko na mafans wananisupport.
Kweli.
Ikiwezekana nyinyi na nyinyi kujeni hapa mnajitafutia kitu ya kuku.
Kukula.
Bora tu mnalipa maji na mnalipa nini?
Kwa hivyo hata amekawia bila kazi.
Na si ati si unaona hakunaga kazi.
Okay.
Unajua sasa masetani wakishaona project zangu, si unajua wachawi wanakuja wanaro.
Oh. Sasa unataka kujihusisha na ushetani?
Oya, kuja dakika moja.
Sasa kwa nini unajihusisha na ushetani?
Eh.
Si kujihusisha, nawaambia ukweli.
Eh.
Hii kazi wakati nilinunua, nakumbuka kuna madam fulani alinisupport.
Eh. So ni yako ama unawasaidia ama sielewi?
Sweet Jose.
Ni yenu madam, hii kazi ni yenu
Ama ni vijana umepea
Ni vijana
ama?
wajisaidie?
nimeweka.
Ni yenu ama ni ya mnasaidia?
Hebu niseme hivi.
Wacha wao waongee.
Ehe.
Mimi sitaki mtu aongee.
Mm.
Because mami, nimekwambia hapa Juja niko na watu watatu.
Mm. Mm.
Kuna hao watatu wako stage na huyo mama na huyo kijana.
Mm.
Hao sitaki tuhesabu. Jio si project mingi.
Mm.
Hiyo ni project ya samosa na hiyo trolley ilikuwa yake.
Mm. Oh.
Huyo wengine ni mimi nilimpea tu 500.
Oh.
Na mwingine nikapea dhao hapo anunue mahindi. Unaona?
Mm.
So tuko na kazi mingi mami ya kufanya. Si ya kupeleka kwa Bravo. Bravo kwa round side za Kitengela. Eh? Kuna kwingine pia
Najulaisha hata kuja Juja lazima nione hadi kwako, imagine.
nimemtafutia kazi kwa klabu fulani hapo.
Mm. Hata bibi nasikia
Lazima
Eh?
akilisema
Unaona?
tuende hadi kwako utuonyeshe.
Madamu pale nimeona kumeandikwa David
Muigai.
Mutai Muigai.
Eh, hiyo ni David Muigai.
Inaonekana ni kama
So ni kwako
ni yake.
Ni till,
ama kwake?
Ni kwa
unajua ni till niliwatengenezea waeke pesa wapi?
Wapo.
Wacha wao wenyewe waongee.
by the way.
So pesa inaingia
Oh.
Kuja, kuja.
kwako ama inaingia kwa vijana?
Eh.
Senior, niaje bana, niko poa labda.
Ni aje bro? Uko aje man?
Freshi kabisa bana, siku mingi.
Long time.
Bana, umpotelea wapi?
Mi niko.
Oh.
Hello.
Niaje mister?
Yes.
Uko poa?
Kabisa.
Eh, siku hizi umepotea sana.
Mkoaje?
Nimekupigia simu hushiki.
Eh.
Kwa nini sasa?
Manze nilikuwa nimeshikwa.
Pole manze, pole bana.
Eh, nilikuwa nimeshikwa kidogo.
Oh.
Lakini si mnaelewa?
Manze mambo tu.
Eh. Hawa ni maofisa si mnawajua?
Huyu ni mdosi wetu.
Acha ongee.
Huyu ni mdosi wetu. Sasa huyu kazi anatufanyia ametutoa mbali sana. Sasa huyu anatulipia tu hii kiwanja tu. Hii anatulipia tujisaidie
Anawalipia mjisaidie naye. So amekuwa
Oh.
Kwaje Baba Ifra?
supporter wenu.
Niko poa manze kabisa.
kabisa.
Nasukuma.
Bana tunang'ang'ana.
Una yeye nilimpata, hebu abia mama kwenye nilikupata.
Mm.
Senior manze alinipata nikiwa kwa street bana.
Mm.
Mambo ilikuwa ngumu hiyo masaa, lakini mtu anaelewa.
Mm.
Tulikaa chini tukaongea naye, akaniambia kuna venye tunaweza akatusaidia.
Mm.
Na ndio hii unaona hata hatuwezi kosa hata kidogo.
Okay. Oh, mnapatanga.
Na ni kwa sababu yake.
Oh, anawasimamia kabisa.
Hapo unapatanga kanini?
Anatusimamia kabisa.
So si ati car wash ni yake ama?
Anatulipia mchanga, si hatusumbuliwi nafasi.
Oh.
Tunakuanga hapa, si tunatafuta tu.
Ni nyinyi sasa.
Okay.
Si ndo tuko hapa.
Oh, mfanye kazi mjisaidie.
Yeah. Unajua ukikuwa busy pia mambo na crime pia inapungua kabisa.
So amewasaidia sana.
Abia madam shida uko nazo zenye
Ametusaidia sana.
Okay.
ulikuwa unaniambia juzi.
Uh-huh.
Siogope.
Tulikuwa na mambo mengi, unapata saa zingine pesa ikikosekana unajipata kwa njia zingine zenye hazifai kabisa.
Kama gani?
Unapata umeenda kufanya kitendo yenye si mzuri. Si mzuri kusema, lakini vitu kaa hizo wengine wanasema ni kujisaidia,
Wizi, wizi, wizi. Wizi.
Hao wengine wako wapi?
Oh.
lakini hapana.
Unajipata kwa situation mbaya yenye haifai.
Yeah, haifai.
Hao wengine wako wapi?
Jose.
Okay.
Jose nimemuona hapa.
Kwa hivyo ni wengi.
Wamekuwa tu hapa saa hizi. Ametusaidia, tuko watu kama watano hapa.
Saa hii mko watano.
Tuko watano.
Oh, kweli.
Ametusaidia si wote sana, unaona?
Oh.
Na pia kuna watu wanatutegemea hapo.
Kwa hivyo wengine ni venye wameenda.
Wametoka tu kidogo ya.
Oh.
Lakini wote tunakuanga hapa kila siku.
Kuna mingi ameniambia amesaidia, sio naenda nikiangalia, nikiona hizo project zote tunasaidianga.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unajua mtu hawezi kuwa unamtumia pesa tu ni hauli na venye kulingana venye naona, mimi naona pesa zangu kama hazijatumika venye zinafaa.
Yeah. Yeah. Yeah.
But amenionyesha na kuna zingine naendelea kuonyeshwa.
Yeah.
So madamu unaona pesa imefanya kazi.
Yes, tulikuwa tunamtumia pesa anajisaidia.
Yeah.
Naona lakini bado twaenda huko hata kwa nyumba twaenda.
Umeona? Bado hatujamaliza.
Kwa nyumba yangu.
Yes. Hata kwa bibi tumeongea naye.
Si bibi tuko na yeye, bibi amesema
Kuna ile mambo ameniambia ni mingi.
Kwa nyumba nataka kwenda kuona nini?
Nimemwambia.
Kuna mambo bibi ameniambia nataka kufuatilia pia.
Ungesema nimekwambia aje?
Nione kweli? Haya.
Nimekwambia hata venye nakaa kwangu si ati nakaa vizuri.
Nataka kuona kama ni kweli.
Oh, haina shida.
Yes.
Oh, kwa hivyo ina shida.
Utaona tu.
Tunaenda ama hatuendi?
Tutaenda ukitaka.
Nikitaka kama twaenda.
Nyumba unaenda kuona nini madam? Unajua sikuelewi.
Si kwa nione ile maisha mnakaa kweli ni ya kweli
Hebu nikuonyeshe bibi zangu.
Hata usimuonyeshe hizo.
ama mwanidanganya ama?
Unajua hizo ni vitu personal.
Eh?
Mami, okay.
Mimi sitaki picha kwa simu, shida ukinionyesha picha kwa simu. Niko hapa na nilikuja juu ya kufuatilia na sina mchezo na
Nilisikia muli mami. Wacha niongee.
Madam,
nyinyi.
Wacha.
usijaribu
Hebu
Sawa.
kurusha hii nini.
niambie, hebu
Yeah.
Kama hao ni wa kweli na ako wapi
ambia madam. Huyu ni supporter wetu.
Madam, tulia juu
mwingine jamaa?
Huyu
tumeona mambo yenye Bwana David
Hata mngekuwa nyinyi wote wameenda wapi wengine?
nataka musikie.
amefanya.
Yeah.
Tulia juu tumeona mambo kidogo Bwana David amefanya. So tunaendelea kufuatilia.
Afisa, naomba Naomba niendelee kufuatilia pesa zangu.
Tuone. Tutafuatilia.
Naomba.
Tuone zimeingia wapi, zimetumika wapi, zimesaidia watu wangapi.
Madam.
Lazima tufuatilie tuone kila kitu yenye imefanyika.
Wacha nikwambie mami, unaona kama hapa hao wanaweza kuambia changamoto wanapitia hapa.
Oh.
Uone hata maybe kama Mungu amekubariki, najua hata utatuongeza pesa.
By the way, Maji, sina wasukua
Na kama sio hivyo,
Maji
hapa.
kama sio hivyo mami,
inatusumbua sana.
Ni shida.
najua hata utaweza.
Nikajua mjaleta maji ama ni
Hii ni shimo.
Yeah, ni shimo.
Shimo iko na shida.
This is my fan mwenye aliweza kuchimba hii shimo.
Nasema shida ni maji ifikiwi ama
Unaona?
Inaisha iko kidogo sana.
Iko chini sana.
Leo mmeosha gari.
Kazi unaona tu venye kuna kaa. Sasa sasa unatupatanga tuko busy, lakini ona saa hizi tunafunga.
Ni kweli hata hakuna maji.
Ambia madamu
Kweli.
Kwa sababu ya maji.
Kuongeza hiyo shimo.
Hata kweli hakuna unyevu unyevu.
Hakuna unyevunyevu unaona. Lakini ukatusaidia, unajua pia ametushika mkono sana.
Mko na shida, Sawa.
Ukitusaidia pia naye, najua tutaenda mbali.
Okay.
Shida kama hizi ni vitu tunaweza maliza. Unaona?
Tutakaa chini tutaongea pia ama.
Yeah.
Na vijana huku nje wako ready kujituma.
Madam, mimi naomba tu hata unisamehe.
Hata kama lakini sawa mimi hata kama nasikia ile mashida alipatana nayo, mimi nafuatilia tu, lakini
Nisamehe tu hapa niende nikiwa
Kwa sababu unaona si pia tulikuwa tunasumbuka, tunashangaa, unaona?
ni pressure pia, lakini wacha tu na hizo pressure pia nataka anyway, sijui nitaelezaje.
Lakini ni mtu mzuri sana huyu. Bwana mzuri sana, ametusaidia sana.
Naona anasaidia haki na ni kweli mumesaidika, nimeona.
Hatungekuwa hapa kasi yeye. Hatungekuwa hapa.
Nimeona.
Yeah.
Mimi nawaomba kwa sababu madam, nisamehe.
Nimeona kweli. Naona unang'ang'ana.
Nisamehe tu.
Ah, umeng'ang'ana.
Nisamehe, hakuna haja
Amejaribu.
Amejaribu.
Sasa kama hapa shida ni maji.
Venye ananikaribia hapa.
Yeah.
Hata nimesikia anasema anataka bibi yangu.
Ungeenda jela ningebaki na yeye.
Aya.
Jela.
Hakuna, kwani kunaendanga hata saizi ukufe unadhani nini? Ai, bibi anaenda na wengine.
Anaenda na wengine anachukuliwa.
Lakini tulikuwa tunafikiria ni jambazi, kumbe ni kijana mzuri sana.
Unajua-
Kijana mzuri kidogo.
Mimi okay, wacha niseme hakuna mtu anakosaga madhaifu yake, ni kweli.
Kidogo tu mzuri, lakini kama uko sawa umeridhika.
Maybe niko na madhaifu yangu.
Sijaridhika bado, lakini naona ameng'ang'ana. Kama vijana venye nimesikia akinieleza walikuwa kwa shida.
Na si hawa tu Wanakuanga vijana watano. Mko watano sasa hivi?
Wako wengine wapi? Wameenda.
Wametoka tu kidogo.
Hata ndio hao wanakuja, lakini si hawa, si hawa. So ni kumaanisha ukisikia nimesema mami, witeithie, kuna watu wawili nimewekea biashara za because sina uwezo wa kuweka project ya pesa mingi.
Oh, si wao. Wako area.
Mimi nawekanga kama hao watu watatu nimewekea hapo juzi.
Nimeona hiyo kidogo kidogo, lakini Nikikufuatilia
Kasarani niko na watu wanne. Unaona? Witeithie wawili. Thika, Thika, Thika nimewekea watu kadhaa, lakini biashara zao ni kama zimeanguka.
Hata gari nataka kuona ile gari.
Kuna mama fulani nilileta mtoto wake akiwa mlemavu. Nilimwekea kabiashara pale kakafeli. Madam Sera nimejaribu kibanda lakini nasikia ni kama imefeli. So mimi wacha nikuambie.
Nafaa kuangalia hata watu wako na bidii ya kazi, si kutu tena pesa tu kwenda ukimwaga mwaga pesa hivi tu pia.
I'm trying. Na ndio maana najaribu. Mimi najaribu.
Kwani pesa pia tunasaidia usaidie.
Pahali nitaweza.
Eh?
I'm trying pahali nitaweza.
Na try. Okay.
Ile kitu inakosekana ni capital. Na ndio maana nilisema kama ni kuchangisha, hatuwezi simamisha kuchangisha.
Capital. Kwa sawa.
Lazima tuchangishe mpaka maskini atoke broke. So mimi naomba tu, si unisamehe mbele hawa watu.
Mimi kile kiko nitasema
Na useme tu umenisamehe.
Yes, nitakusamehea.
Wow. Thank you.
Nimekusamehea na nimeona kweli una maadui wengi kweli.
Msalimie mama.
Umeona niko na maadui.
Sasa nitakusalimia sasa.
Imagine, eh?
Naweza wasalimia hata na wahug sasa.
Thank you.
Ni marafiki zangu. Ni marafiki zangu.
Thank you.
Nitaendelea kuwasaidia bado.
Thank you.
Nitawasaidia zaidi.
Thank you so much. Thank you so much.
Sasa tutapanga hivi kulingana na ile project nasikia umebakisha, zenye nasikia ukisema unataka kufanya hiyo yote pia tutaendelea tu kusaidiana, lakini naona sasa ni kama hata pia mimi nitakuwa na mtu wangu atakuwa na kufuata pia nahakikisha ama ofisa hii pesa si pesa kidogo. Nikimtumia kitu natuma mtu wangu anakuja anaangalia kweli na ni kweli amefanya.
I wish you get right.
Ile kitu nimeona mama anataka ni transparency.
Okay.
Hiyo tu ndo ya maana.
Hataki kona kona. Ya kona kona hapana
Ingia ingia.
Hata nikiambiwa ninaona ninakuwa kweli.
Unaona vile umemleta hapa. Si unaona umeelewana? Sasa ungempigisha kona huko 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 ukimdanganya ati kuna
Mimi ni mkweli madam.
Kwa hivyo wewe ni mkweli.
Na mimi wacha nikwambie, whatever you see me doing, just know I'm doing the purpose of helping the needy people.
Nimeamini. Nimeamini.
Na mimi sitasimama. Vita tunapigwa ofisa. Tunapigwa vita. Kuna wengine hata sasa wataenda kusema hao ni maofisa fake. Lakini madamu utajionea.
Si wewe ni fan wangu? You just see by your own, by yourself, eh?
Nimeamini pia.
So Mimi naomba tu tushikane. Tuangamize hiyo uadui.
Uadui.
Uadui wa umaskini. Kwa sababu mimi na believe, unaona nikisaidia huyu.
Unaweza kupea chance huyu ashughulikie huyu customer hivi.
Oh, customer ashakuja.
Sasa.
Okay. Shughulikia huyo customer. So
bila adui hakuna maendeleo.
So iko hivyo. Na ile kitu iko mami. Mtu kama wewe lazima.
Oh, hadi mat wanafuanga. Okay. Oh, muna kazi mingi kweli.
Wewe unaishi mbali?
kweli Maji inahitajika.
Sasa mami, tuende ukaone za Witeithie na Thika.
Twende wadi za Witeithie.
Utaenda kuziona saa hii?
Sahi.
Sawa, no problem.
Hatuwezi kosa kuenda. Uko sawa na masaa?
Haina shida. Mimi nilikuja kujuu yenu.
Simu nipe simu zangu, mimi sasa mehewa.
Na nilikuja na nilikwambia nita waste pesa mingi, niwaambia. Hapo kwa kusamea ndio nilikuwa
Wewe umemuonesha kazi unafanya, yeye ndo anafaa kuomba msamaha juu alikushuku.
By the way.
By the way.
Madam anafaa.
Na vile mazee alinipiga.
Sio unaomba msamaha. Unaomba
Sasa na pia mimi naomba msamaha kwamba venye nilikuja nikakupata pale. Lakini ni uchungu ya pesa zangu, si ati kupenda kwangu.
Na venye unaisikia.
Ni vile ulisikia.
Pesa zangu sio pesa, si kidogo. Hata wewe unaweza kuwa unaenda unapena pesa tu hivi, ama unapata kama venye tunasema hapa kwa car wash. Pesa zako unakuja unaona, unauliza mtu ile pesa niliacha mnunue sabuni, hakuna sabuni. Ama si ndio? For example, ulimwachia 100 ya sabuni. Alikuja na kuonyesha sabuni ya 20 bob.
Yes.
Utaamini 100 yako hiyo sabuni ni ya 20 bob, ni ya 100?
Hawezi.
Wote unaweza gonga mtu bila kuta.
Bila kutaka.
Pia mimi naomba msamaha.
Thank you so much.
Naomba kama
Fanyeni handshake.
No, handshake.
Nimeona iko sawa.
Thank you so much.
Handshake tena.
Thank you so much.
Pole pole pole.
Wow.
Na nitakusaidia zaidi. Venye nimesikia umenalia shida hata kwa nyumba venye nasikia mtukai vizuri. Nitakusaidia.
Utanisaidia viti. Unajua hizo ndizo shida.
Shida ni viti. Twende nikupee kwangu. Twende nikupee moja kwangu. Ah, wewe na hizo vitu kidogo sana naitisha.
Uko sure?
Wewe nini naye nunulia madam kiti. Mbaya kiti. Sasa kiti yake anasema Mwakalia wapi kwani?
Sasa wewe naona niibisa bana. Kwani unakaaga chini?
Mnakalianga wapi? Mnakalianga wapi kwani?
Hiyo ndio kitu yenye imekaa kwa hiyo nyumba sana.
Oh, Ai, imezeeka.
Ya 2020. Na kuna zingine za
Kiti wafaa kuzibadilisha kila mwezi.
Sasa unajua shida ni unaona kama sasa hivi yenye ametuambia tatubaia kiviti, kuna mtu atakasirika.
kila mwaka una kiti ingine. Aya.
Aingililie kati,
Aingilie kati.
Tusisaidike.
Oh.
Kwani mamia hukuona hii maneno ama wewe ulifikiria aje hii maneno?
Lakini mimi hata nikikuja nakwambia nilikuja enyewe nimeamini mna maadui wengi.
Lakini naona ni kama mmemaliza hii shughuli, si ndio?
Mmesikizana, kila kitu iko sawa.
Hiyo mambo ingine.
Madam, asante afisa.
Asante
Lakini tutaonana tu pia.
Na sasa niulize na nini zangu, simu
Mko sawa, iko sawa.
Niamini kweli umenisaidia.
zangu.
Simu zako.
Ah, wewe ndio unafanya kazi hapa?
Yangu.
Ah, asante.
Ulipewa simu?
Labda ile yenye ulipeangwa na fan, yenye ulibaiangwa. Mimi niko na iPhone.
Oh, iPhone. Si wewe ndo nipe.
Na hiyo iPhone utapatiwa.
Utapatiwa.
Oh, hamkumpea vitu zake huyu.
Nilikuwa na 200.
Alafu narudi niende niandikie statement ya withdraw ama
Tunarudi tunarudi huko tumalize hiyo.
Thank you so much for withdrawing the case.
Withdraw hii kesi. Wamesikizana, kila kitu iko sawa.
Sawa.
Thank you.
Si nimeshukuru.
Bye bye guys. Ambia mafans umetusamehea.
Nimewasamehea, nimeona ni watu wa ukweli.
So, mami, Kabla hata kama Hapana, wacha tuseme.
Si walaghai. Ah, si majabu, si jambazi. Kweli nimeamini.
Mimi nataka hata niitwe mlaghai ama mwizi. Hiyo ndio jina yangu kutoka leo. Nataka uelewe. Mami.
Nimekwambia sasa hiyo jina itoke.
Bravo. Bravo, si unajua ni mtu umesupport pia sana.
Sana. Ah, by the way.
Anahitaji pahali pa kuishi.
Ana kwa kukaa. Ai.
Anahitaji.
Wewe ukiona uwezo yako.
Ukiendelea kung'ang'ana kutafuta kina Chausi pale, Bravo anahitaji nini?
Tufanye aje?
Pahali pa kuishi.
Oh. Kwa hivyo nimekwambia ni tutasaidiana mingi.
Sababu hata sasa nimesikia pahali penye analala.
Ukipata project usinyamaze, wewe nipigie tu.
Okay.
Of which sasa shida nimekwambia lazima kukuwe na mtu wangu. Akukuja kuona.
Kuwakilisha kila kitu iko sawa.
Sawa.
Hivyo.
Thank you. Unarudi majuli.
Wende wataongea mambo ingine baadaye, si ndio? Si mambo hii ni mambo naona.
Si mimi hata naweza kuja station baadaye mkubwa. Si mimi sasa ni sasa meo.
Tunaenda kumaliza.
Tunaenda kumaliza kila kitu.
Hebu tuende tuka withdraw ama tuambiwe
Ndio upatiwe vitu zako.
Hujamalizana wao? Aya, oh basi.
Withdraw. Unajua lazima usaini.
Pia ziko huko lazima apatiwe.
Withdraw hiyo kesi imeisha.
Mimi yangu lazima najua hiyo lazima. Mimi ndio
Sasa niulize, unajua lakini si tungechukua hata Uber juu hapa. Ndio station iko mbali na hapa.
Haina shida. Hata tumeweza hata gari ya kazi.
Tunaweza
Iko Utawala, si ndio?
Kazi itishwe.
Si ni Utawala?
Oh.
Sawa. Utawala ni mbali. Pia hapa.
Okay.
So mami, watu wawe utakuja kutembelea nani?
Sara.
Sara, by the way.
At least hata tumbaie viti za nyumba na chakula.
Pia anahitaji viti.
Anahitaji kwanza nini? Maguo ako nayo, anahitaji hata kameko.
Lakini nyumba yako pia nyumba iko.
Anahitaji sufuria.
Nyumba iko ama bado?
Ah, kanyumba nilimchukulia.
Oh.
Mwenye ana
I think kabla uende, kabla uende nitafurahia sana tukitembea tembea.
So, za nyumba. Ah, Niko na wiki moja huku bado.
Ama unaonaje mami? Oh, wiki moja.
Wiki moja.
Sawa. Si ni twende?
So kama ukimaliza na mambo ya polisi,
Tutakuwa tumepanga hizo vitu. Kila kitu itakuwa sawa.
Sawa sawa. Okay.
Guys, ambia mafans wako.
Ah, thank you. Sawa.
Senior Dave TV. With a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt.